Kakangu, dadangu, mdogo wangu ambao uko katika hustle saizi unapambana kutafuta namna ya kuifanya kesho kuwa bora zaidi, kuendelea kuzisogelea ndoto zako zaidi, kuendelea kuboresha maisha yako ya familia yako na wategemezi wako zaidi. Jumatatu ya leo tukiwa tunaianza wiki, na nataka kutumia nafasi kidogo ku inspire, kushare na wewe kwa ujumbe kadogo ambao labda kanaweza kukusaidia katika pilika pilika zako. Ujumbe wangu wa leo nataka kukuambia kwamba anzia ulipo. Yes, anzia ulipo mdogo wangu. Usisubiri mpaka mtu aje akufuate kwa uliko. Usisubiri kwamba kuna siku moja labda sio itatokea muujiza gani, doni fulani, tajiri fulani atakuletea tu mtaji mkubwa, sijui utapata kazi nzuri muda huo, sijui biashara litakuwa likubwa muda huo, pa pa pa, maisha yatabadilika. No, kuna mchakato wa kuanzia chini na kupanda taratibu. Na kadiri unavyochelewa kuanza ndivyo unavyochelewa kufika. Na usipoanza kabisa kuna uwezekano usifike kabisa, kwa sababu kila kitu ni matokeo ya matendo, ni matokeo ya action fulani, right? Lazima uanze kufanya kitu fulani. Katika Biblia Yesu anatuambia kwamba sio Yesu, sorry. Nadhani kwenye kitabu si ni cha nadhani, yeah, nadhani ni Injili za Yesu anasema kwamba tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa, ombeni mtapewa. Kwenye hayo matatu, utapewa, utapata, utapewa, I mean, utapewa, utapata, utafunguliwa, kunatanguliwa na matendo, right? Tendo la kufunguliwa linatanguliwa na tendo la kubisha. Tendo la kupewa linatanguliwa na tendo la kuomba. Tendo la kupata au matokeo ya kupata yanatanguliwa na tendo la kutafuta. Kwa hiyo ni lazima uanze hapo ulipo. Haijalishi una udogo kiasi gani, una kamtaji kidogo kiasi gani, una kaujuzi kadogo kiasi gani, una kakipaji kadogo kiasi gani, una ka network kadogo kiasi gani, una viji resources vidogo kiasi gani. Haijalishi sijui uko kwa kona gani ya nchi, kwenye kijiji gani, wherever you are, anzia hapo ulipo. Ngoja nikupe story kidogo ya kwangu binafsi. Nilipomaliza kidato cha sita, nirudi kijijini kwetu. Nikiwa kijijini pale niliona fursa fulani hivi. Niliona kwamba kuna uhitaji wa hamasa ya elimu, kwa sababu kijiji changu kilikuwa bado kipo nyuma kidogo na swala la elimu. Watu walikuwa hawaipi elimu uzito unaostahiki. Bado watoto wa kike walikuwa wananyimwa fursa za kwenda shule. Bado walemavu walikuwa wanafungiwa ndani. Bado kulikuwa kuna attitude fulani negative kwa watu ambao kwa wanawake na watu ambao ni minority groups. Yani bado kulikuwa kuna ile tabia fulani ya kijima, niweze kusema tabia fulani ya kijima ambayo haitoi fursa sawa kwa watu wote kupata elimu. Plus hata wale waliokuwa wanapelekwa shuleni ilikuwa kama vile wazazi wanapeleka watoto shule kupoteza muda, kuwaondoa huku mtaani wasizurure. Walikuwa hawajui namna ya kuwasimamia, namna ya kuwafuatilia, namna ya kuhakikisha kwamba kule shule wanakoenda wanapata kitu fulani cha maana. Hii mimi niliiona kama fursa. Kwa hiyo nikasema kwamba mimi kwa sababu Mungu amenipa nafasi ya kwenda mpaka kidato cha sita na nimefundishwa baadhi ya mambo, naweza nikashare na hao wanakijiji wenzangu ujumbe fulani ukawasaidia, ukawa inspire, ukawa motivate, ukawafungua, ukawapa maarifa fulani ambayo yanaweza yakawawezesha kusimamia elimu za watoto wao kwa tija. Kwa hiyo nikawa nina hilo wazo kwamba nataka nifanye hicho kitu. Lakini changamoto moja ikaja, nilikuwa sina funds, sina hela. Nikawaza nitapata wapi hela? No, sikusema kwamba mimi sifanye hichi kitu kwa sababu sina hela. No. Nilikaa chini, nikafikiria, nikastrategize, nikasema hapa nilipo na resources gani? Na capital gani? Ina social resource gani? Ina marafiki wa aina gani? Na watu gani wamenizunguka? Nina material gani amenizunguka? Ni namna gani naweza nikakitumia hiki nilichonacho hapa sasa hivi ili kufanikisha ili wazo langu. Katika harakati za kufikiria likanijia wazo kwamba one hapo una makanisa, kuna makanisa, kuna misikiti. Ukiweza kuwaomba jamaa wa makanisa na misikiti wakuchangie, unaweza ukapata funds za kukuwezesha kuifanya hiyo project. Lakini ili niweze kupata fund kwa hawa watu, lazima pawe na imani ya kijiji. Lazima nionekane kwamba nimepewa endorsement na serikali ya kijiji. Nitafanyaje? Akili kanijia, kaniambia kaa chini, andika project, andika mradi.
Nipeleke kwa ofisi ya kijiji, waombe wakufanyie endorsement, right? Waombe wawe kama, si semeje, yani wawe kama wasimame na wewe mbele ya jamii, waiambie jamii kwamba tunamfahamu huyu kijana ana wazo fulani zuri na tumeona linatekelezeka, tumempa go ahead, msaidieni, kitu kama hicho. Kwa hiyo nikaandika barua nikaipeleka katika serikali ya kijiji. Nilipopeleka katika serikali ya kijiji, serikali ya kijiji ikalipenda sana lile wazo, ikanipa go ahead. Ikanipa barua ya kuambia popote pale ambapo nitakwenda kuomba msaada kwamba jamani, huyu kijana ana wazo fulani zuri sana ambalo litasaidia kijiji chetu, tunaomba mumpe support. Basi ile barua ilinitosha sana, nikachukua ile andiko langu mradi sasa, nikaliandikia barua ya maombi kwenye makanisa na misikiti. Barua ya kwanza nikapeleka kama madhehebu yote pale kijijini, kanisa Katoliki, Lutheran, sijui Pentekoste, kwa Waislamu, misikiti ya Waislamu na kadhalika. Kwa hiyo nikapeleka kila mahali ile barua. Mungu saidia, ile barua ikasomwa kwenye makanisa na misikiti, waumini wa hayo madhehebu wakawa tayari kuniwezesha. Ikafanywa harambee kwenye misikiti na makanisa, kwenye makanisa mawili nilialikwa kabisa kwenda kutoa speech ya nini ninachotaka kukifanya na namna ambavyo nitatekeleza na impact yake katika jamii. Nikafanikiwa kuwashawishi watu vizuri, nikafanyiwa mchango mkubwa kama harambee, kafanyiwa harambee kubwa kabisa, nikapata pesa ya kutosha tu. Sina kumbukumbu ilikuwa ni kiasi gani cha pesa, lakini ilikuwa ni pesa iliyonitosha kufanya ile project kata nzima. Nikatumia gari ya mzee wangu ilikuwepo, kaweza kuweka mafuta, beba generator langu, kompyuta yangu ninao nazunguka nayo kila mahali. Nikafanya mikutano ya kijiji ya vijiji tofauti tofauti hadhara, nikapita kwenye mashule, nikafanikisha ile project. Ile project ikawa kama ngazi, nikitoka hapa inanipeleka sehemu nyingine, nifungulia milango mingine na mingine na mingine na mingine, mpaka ikanipa maarifa, experience ya kutosha, kiasi kwamba hata nilipokuja kuwa mkubwa huku mbele kabisa, niwe pika pika zangu, yale maarifa yakaniwezesha kuandika project tofauti tofauti, nazituma sehemu tofauti tofauti, nafanya miradi yangu, naingiza pesa, nakusanya experience pamoja na kuendelea kunifungulia milango tofauti tofauti mpaka ya kuweza kuja Marekani pia. Hicho kitu kilichangia sana. Kwa hiyo mafanikio yote niliyoyapata baada ya ile project yalitokana na ile initiative ya mwanzo kabisa kwamba okay, sikukata tamaa, nilijiuliza hapa nilipo nina kitu gani? Nawezaje kuanzia hapa nilipo? Nikaanza na kile kidogo nilichokuwa nacho, nikafanya makubwa yaliyonifikisha mahali. Kwa hiyo ndugu yangu, napenda ku inspire, right? Na kukusukuma kwamba anza hapo ulipo. Hicho hicho kidogo ulicho nacho kinatosha sana. Hicho kidogo ukishaanza nacho kitakukutanisha na mwingine. Wewe mwingine atakukutanisha na mwingine, na mwingine atakukutanisha na mwingine. Utaendelea kupanuka, utaendelea kukua kwa uwezo, kwa ujuzi, hata kwa scope ya kile unachokifanya. Dakika ya mwisho utajikuta umefanikisha ndoto yako. Ngoja nikwambie kitu mdogo wangu. Kufanikisha ndoto sio jambo la dakika moja. Haitokei tu. No. It is a slow and gradual process. Unafanya kidogo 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 kidogo, vile vidogo vidogo unavyovifanya vinajumuika, vinakuwa vingi, dakika ya mwisho unajikuta tu pap umefika pale unapotaka kufika. Simaanishi kwamba itakuwa ni rahisi sana, kwamba utafanya tu hichi kidogo pap utakuta umefanikiwa. No, hapana. Kuna mateso, kuna kuanguka, kuna kukutana na scratches, kuna kupanda milima ya kutosha, lakini swala moja la uhakika lilopo ni kwamba ukianza hapo ulipo, hicho kitu kitafanikiwa. So take that leap of faith today. Anza hapo ulipo na hicho hicho kidogo ulicho nacho. Ukiwa na imani, ukiwa na moyo, ukiwa na strong determination, utajikuta umefika. May God bless you. Bye bye.